Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa NAS Media TV, karibu sana katika kipindi chako pendwa kabisa cha Sayari Yetu. Nipo na mshikaji wangu Mr. P. Mshikaji ni kinyozi, dansi na vitu vingine kadha kadha tutapata kujua kwake. Mr. P, mambo vipi?
Fresh, inakuwaje?
Mambo vipi?
Poa.
Harakati zinasemaje mzee?
Fresh.
Hebu anza kujitambulisha jina lako Mr. P. Ni Mr.
Yeah.
P ama kuna jina lingine ambalo umepatiwa na wazazi?
Yeah. Jina langu mimi naitwa Pizzy Crazzy.
Okay?
Yeah, ni maarufu wananiita Mr. P.
Ndio.
Yeah.
Historia yako kwa jumla tangu ulipoanza kusoma skuli, harakati za kitaa, tupe historia yako, background yako ilipotokea.
Yeah, elimu yangu ya skuli nimeishia form 4. Form 4 nimebahatika kupata cheti cha form 4.
Ndio.
Yeah. Na ndoto zangu mimi ni kucheza.
Okay.
Hadi sasa ni kucheza.
Ndio.
Yeah. Kwa hivyo.
Sawa. Ukiachana na masuala haya ya kusoma, na umesema wewe ni mtu ambaye unapenda sana kucheza. Hii kucheza imekuja tangia ukiwa mdogo ama kucheza imekuja tu ukubwani?
Yeah, kucheza mimi tangu mdogo. Yeah, tangu mdogo.
Na nani ambaye dance gani ambaye amekuvutia mpaka ukaanza kucheza naye?
Dance aliyonivutia mpaka nikaanza kucheza ni Mose Iyobo.
Mose Iyobo.
Yeah.
Na kwa nini Mose Iyobo? Kuna madansa wengi sana wanafanya vizuri kuliko huyo Mose Iyobo.
Hamna, ni staili zake tu jinsi anavyocheza.
Okay.
Basi mimi imetokea kunivutia sana. Yeah.
Na kipaji cha unyozi, kuna mtu ambaye umevutika kutoka naye kisha baadaye ukaja kufanya masuala ya unyozi, ama ni wewe mwenyewe tu umechagua kutokana na pati yako ya maisha kujiendeleza katika maisha?
Yeah. Ni bro aliokuwepo hapa.
Okay.
Yeah, kuna bro mmoja anaitwa kwa Kumkubali.
Ndio.
Yeah, nimemaliza shule mwaka jana form 4.
Ndio.
Yeah, nikaona mtaani hakuna kazi ya kufanya.
Ndio.
Nikaja hapo kwa bro, nikamwambia bro, mimi nahitaji kazi kata nywele, japo nijishike, si unajua?
Ndio.
Yeah, kuliko kukaa mtaani tena hamna kazi nini.
Ndio. Kuzurura.
Yeah, nikamfuata mshikaji, akaanza kunipa ujuzi tu kama miezi mitatu tu hivi, mimi nikaingia kazini. Yeye akasafiri, nika natulia golini hivi na hivi, anatulia tena, ndo changamoto za hapa na pale, wanakuja watu kama vile watu wa shemeji zangu ndo hawaamini kama mimi nakata nywele, unaelewa?
Ndio. Ndio.
Yeah, wanakuja vile mara mtu anakutania nini, mimi siwezi kukata na wewe, si unajua?
Okay.
Yeah, mwanzo pale. Ila sikukata tamaa kusema kweli.
Ndio.
Kwenda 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 kwenda. Mwisho wa siku wale ambao walikuwa wananiambia kwamba mimi siwakati nywele ndo hao hao wakawa wananifuata, wewe hebu nikate. Yeah.
Mr. P, shemegi yetu nani bwana? Tunataka kumjua shemegi yetu ni upi?
Shemeji hajazaliwa. Hajazaliwa.
Na kwa nini hajazaliwa? Kuna watoto wengi sana mitaani. Kwa nini hajazaliwa Mr. P?
Bado tu hajazaliwa.
Okay.
Yeah.
Ukiachia mbali historia yako maisha uliotueleza na masuala yako ya kudansi, na unategemea nini ambacho unashakwenda kukifanya sasa masuala ya kudansi? Unategemea kitu gani labda kitafanyika huko mbeleni? Umejipangia kitu gani kufanya kazi ya kudansi?
Yeah, mimi nimepanga nije kuwa dansa mkubwa tu Afrika na kidunia kiujumla.
Okay.
Yeah, hata akitokea hata msanii mkubwa kunisaini katika lebo yake, yani malengo yangu.
Ndio.
Yeah.
Okay, sawa. Neno la mwisho la shukrani labda kumalizia kupitia NAS Media TV, wapenzi watazamaji pia na kusikiliza kupitia Sayari Yetu, unawaambia nini?
Yeah, mimi sasa nawaambia vijana wenzangu tu. Yeah, unapomaliza shule unatakiwa kama una kipaji ni kukiendeleza kipaji.
Okay.
Yeah, sasa mimi sasa hivi nakata nywele na nacheza, sio? Mimi nikitokea misha kwenda kucheza hoteli, mimi naenda na nafunga saluni, mimi naingia zangu hoteli, napiga mishe na rudi zangu. Yeah, yani ndio hivyo vijana Nitakuita mtaani bila kazi.
Kupitia mitandao ya Instagram, Facebook, Twitter wanakupataje Mr. P?
Yeah, unaweza kunifollow katika account yangu ya Instagram Pizzy Crazzy, channel yangu YouTube Pizzy Crazzy TZ. Yeah, TikTok pia Pizzy Crazzy TZ, natumia Twitter, yani mitandao yote mimi Pizzy Crazzy TZ unaweza kunipata. Yeah, unaweza kuona vitu zangu.
Asante sana Mr. P. Bwana poa. Tulikuwa na Mr. P ameongea maneno mengi kabisa kuhusiana na story yake na masuala ya unyozi pamoja na masuala mengine kadha wa kadha alizungumza. Langu jina Pacha Pachizo, nyuma ya kamera ni Rich Boy RB4. Shukrani sana.